نحمده ونستعينه ونستهديه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله مني وإياكم من ذلك. قال الله عز وجل من قائله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، فإن الإنسان بطمعه محبا للخير حريص على تحصيله واستيعابه وتكميله، لذا قال ربنا جل وعلا: وإنه لحب الخير لشديد. ومن أعظم ما يشكل على المرء معرفة مآل أفعاله ونتائج تصرفاته من ربح وخسارة وتوفيق وضده. قال عز وجل من قائله: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وقال لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت الخير وما مسني السوء. Enyi waja wa Allah, mcheni Mola wenu. Hakika Allah azza wa jalla kasema ndani ya kitabu cha Qur'ani tukufu ya kwamba ametuhusia sisi na wale ambao waliopewa kitabu kabla yetu na jambo la kumcha Allah azza wa jalla. Tufahamu ya kwamba hakika mwanadamu katika maumbile yake na namna ambavyo mwanadamu alivyo ni kiumbe ambaye anapenda mazuri, mazuri ambayo mwanadamu anayoyapenda katika maisha ya kila siku ya hapa duniani. Ni mwenye kutafuta mazuri tu kila wakati, na hayo mazuri mwanadamu yuko tayari kuyaendea mbio kwa spidi iliyokuwa ya hatari sana. Na Allah azza wa jalla akasema ndani ya Qur'an ya kwamba hakika huyu mwanadamu ni mwenye kupenda mali sana, kwa sababu mali ni jambo ambalo mwanadamu akiwa nalo saa zingine itaweza kumfikisha katika kheri ambazo anazitaka, ima mazuri. Na Allah azza wa jalla anafahamu hayo, lakini mwanadamu saa zingine katika maisha yake vile vile anakuwa akijiuliza maswali, mambo ambayo yatakayotokea kesho yake. Akianza biashara, je, nitafaulu? Akitaka kuoa, je, nitaishi na huyu mwanamke kwa wema? Akitaka kusafiri, je, nitafika kwa usalama? Na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani tukufu akathibitisha kwamba hakuna yoyote ambaye anaijua mambo ya ghaibu hapa duniani isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah azza wa jalla. Na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie ewe Muhammad ya kwamba wewe haunufaishi wala haudhuru vile vile, na wala hakuna yale ambayo utakayoyafanya isipokuwa yale ambayo Allah anayataka. Na wewe Muhammad waambie kama haujui ya ghaibu. Na kusudia nini enyi Waislamu? Kwa sababu mwanadamu katika hali ya kutaka kheri na mazuri katika maisha yake, na ni jambo ambalo Allah azza wa jalla amelificha saa zingine katika maisha ya Muislamu yasiweze kujulikana. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja akatujia na mafunzo mazuri ambayo yatamuelekeza Muislamu katika kheri. Ukitaka mazuri katika maisha yako, Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha. Baada ya Uislamu ulipokuja, Mtume alayhi salatu wassalam akatuletea mafunzo, na hiyo itakuwa unwani ya khutba yetu ya leo, na mafunzo yenyewe ni duaul istikhara au salatul istikhara. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata fi umuri kulliha kama yuallimuna suratan min al-Quran. Yaqul: idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'atayn min khayri al-fariida thumma liyaqul: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lam wa la a'lam wa taqdir wa la aqdir wa anta 'allamul ghuyub. Ibadallah, Mtume alayhi salatu wassalam asema, Jabir ibn Abdullah akielezea manhaj, akielezea mfumo wa Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuja nao katika hali ya kuwafundisha umma wa Kiislamu mzima wakiwa ni wenye kutafuta kheri wafanye nini. Mtume akatuletea salatul istikhara, na istikhara maana yake kumuomba Allah azza wa jal akuchagulie lililokuwa lizuri zaidi katika maisha yako. Ndipo Mtume akasema kwamba Jabir akinukulu hali yake na Mtume alayhi salatu wasalam akisema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuallimuna, akitufundisha. Hapa tupige mstari kwanza. Maanahu hadha din dinul ilm, hii dini ya Uislamu ni dini ambayo imesimamia kwa elimu. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam hakuwahi kuthubutu kufanya jambo isipokuwa wamelinukulu kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Na naam, na sisi Waislamu tufahamu ya kwamba dini yetu hii haiwezi kukaa sawa kama hatujawa tayari kukaa chini na kusoma hii dini kama walivyokuwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Jabir anasema kwamba alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam yuallimuna al-istikhara, akitufundisha, ay bimaana kanu yajlisuna ila an-nabi alayhi salatu wasalam wa indahu, walikuwa wakikaa kwa Mtume alayhi salatu wasalam wakipata elimu, wakinukulu wahi kutoka kwa Allah azza wa jalla. Jabir akasema vile vile, kama yuallimuna surata min al-Qur'ani, kama vile vile alivyokuwa akitufundisha sura katika Qur'an. Bimaana salatul istikhara wa Islam, Mtume amewafundisha maswahaba kwa mfano ule ule ambao akiwafundisha Qur'ani. Dalili ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amewahimiza umma wa Kiislamu uishi na sala ya istikhara, uishi kwa kuomba dua ya istikhara. Walakin mal asafu shadid, leo wengi katika Waislamu tunafahamu ya kwamba ni sala ya watu ambao wanataka kuoa. Naam, sahihi. Wengi walillahi hamdu wal minna, mmoja wetu akitaka kuoa tunaulizana, je, umesali sala istikhara? Jambo lizuri. Lakini salatul istikhara ni sala ambayo imekusanya mambo yote, kama anavyosema yuallimuna al-istikhara fi umuri kulliha, ay fi umuri dunyawiya. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akitufundisha istikhara katika mambo yetu yote ya kidunia, na istikhara haiji katika mambo ya kiakhira. Anta la yumkin an tastakhira Allah tusalli wala tusalli, la, sala lazima utasali, kufunga lazima utafunga, walakini katika mambo ya kidunia, mambo ambayo inatuendesha spidi kila siku masaa 24. Mtume alayhi salatu wasalam akatuletea manhaj na mfumo. Muislamu, ukitaka khairi katika maisha yako, mkusudie Allah azza wa jalla, mtafute Allah, mkabidhi Allah mambo yako. Ndipo Mtume alayhi salatu wasalam akasema kwamba idha hamma ahadukum bil amr, umoja wenu akiwa tayari ameshaazimia kufanya jambo, bimaana azima amruhu wastashara, ameshashauriana na watu, kama alivyosema Imamu Nawawi ya kwamba kabla haujasali salatul istikhara, anza kwanza na atashawur, fata watu ushauriane nao. Umeona nyumba fulani kuna binti fulani, anza kutafuta ushauri kwa watu ambao wana hikma na busara, waulize ule ushauri wao, ukipita tawadha usali salatul istikhara. Na wengi saa zingine mapenzi yakiwa amesha wakhilibu, wanakuwa wakati mwingine wakianza kuomba hii dua anabadilisha. Tutakuja kuelekeza hayo kabla tukifika katika hapo mbele kidogo. Kisha Mtume akisema kwamba falyarka rak'ataini min khairi alfaridati, kisha mwanadamu asali rakaa mbili ambazo si za farad. Katika kusali salatul istikhara muislam watawadha na wasali rakaa mbili ambazo si za farad, na wazisali rakaa hizo katika muda ambao si katika ile mida ambayo tumekataza tusisali. Bimaana baada salatu alfajiri hakuna sunna, unasubiri jua likichomoza, baada qaid rumh unatawadha na unasali.
Unamuomba Allah azza wa jalla. Kama ni biashara unayo, umetaka kuianza, umeuliza watu ambao wana ujuzi, wakwambia hii biashara ni nzuri, tawaza, muombe Allah azza wa jalla khairi. Kama ni jambo lako umelikusudia kulifanya, safari, tawaza, sali rakaa mbili, muombe Allah azza wa jalla, lianna Allah azza wa jalla ya'lamu khaibat al-umur, Allah ndiye ambaye anajua mambo ambayo yamejificha. Muombe Allah azza wa jalla akuchagulie iliyokuwa la khairi zaidi. Baada hapo Mtume akasema kwamba kisha mwanadamu uombe dua, Allahumma inni astakhiruka biqudratik, ewe Allah azza wa jalla, na kuomba Allah kwa kudra zako na kwa ilmu yako, ewe Allah unichagulie lililokuwa la khairi. Wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba kwa fadhila zako zilizokuwa tukufu. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wassalam akabainisha akisema kwamba wa innaka ta'lamu wala a'lam wa taqdir wala aqdir wa anta allamul ghuyub. Allahu akbar. Unaweka mambo yote kwa Allah azza wa jalla, umemwachia Allah azza wa jalla. Na hii inakuja katika maana ya hadithi Mtume alayhi salatu wassalam akimwambia Abdullah ibn Abbas ya kwamba wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Unapotaka kuomba muombe Allah, ukitafuta msaada elekea kwa Allah azza wa jalla. Na ni hivyo mfumo wa Mtume alayhi salatu wassalam akifundisha sunna, akituambia kwamba Waislamu tujifunze kurejesha mambo yetu yote kwa Allah azza wa jalla, tuwe na hiyo tabia, maana ni sunna na mfumo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya hapo Mtume akisema kwamba Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri au qala ajil amri wa ajilihi faqdurhu li wayassirhu li thumma barik li fihi. Mtume asema kwamba kisha utaanza kuomba dua ukimwomba, ewe Allah, ya Allah, ninakuomba ewe Mola wangu jambo hili. Mwisho wa hadith qala alayhi salatu wassalam, wa yusammi hajatah, kama ni safari, kama ni binti umemkusudia kumwoa, mtaje, ya Rabbi, hii safari yangu kama ni ya kheri kwangu, kuanzia katika dini yangu na maisha yangu ya hapa duniani, ya Rabbi, nakuomba ewe Allah, nijalie niweze kufikia kufanya hili jambo langu kwa uzuri kabisa, na vile vile unikadirie na uniwekee wepesi na unitie baraka ndani yake Allah azza wa jalla. Na naam, Mtume alayhi salatu wasalam anatufunza kwa kurejesha mambo kwa Allah azza wa jalla. Maana mwanadamu Muislamu ambaye ameishi kila saa kila wakati akiwa ni mwenye kumtafuta Allah na kumuomba Allah, akirejesha mambo yake yote kwa Allah azza wa jalla, anafanikiwa mara nyingi mno sana. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea akisema kwamba Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharrun li fi dini, ewe Allah, ikiwa kama unafahamu hili jambo, kama ni biashara waitaja pale ninye kuwa na shari kuanzia katika dini yangu na maisha yangu hapa duniani, fasrifni anhu wasrifu anni, ewe Allah, nakuomba niondoshe mbali na hilo jambo na uliweke mbali na mimi, nami vile vile unitie mbali na hilo jambo ya Allah azza wa jalla. Waqdur li alkhaira haythu kana, na unikadirie niweze kupata khairi popote pale ambapo itakapokuwa ya Allah azza wa jalla. Thumma ardini bih, kisha baada ya hapo ya Allah azza wa jalla uniridhie niweze kufika katika khairi hiyo. Ahibatul akarim, Salatul istikhara na dua istikhara ni jambo ambalo katika maisha ya Muislamu linapaswa lije katika kila zama na katika kila wakati, kwani ni dua kama wanavyosema wanachuoni ya kwamba wayustahabu istikraruha liannaha dua, na inapendeza Muislamu ukithiri sana kuomba hii dua ya istikhara kila wakati, kila muda, useme nimeshaomba inatosha, bali endelea kumuomba Allah azza wa jalla, endelea endelea, kwa sababu ni addu'a, na Allah azza wa jalla anapendelea kumuona wakati mwingi, saa nyingi mja wake akiwa ni kumkusudia na kumuomba Allah azza wa jalla. Na si hivyo tu ya ibadallah, laqad kana ma salafina salih wal arifina billahi azza wa jalla مع الاستخارة شأنا عظيما. فهذا هو الإمام البخاري قال ويحدث عن نفسه حينما وضع في كتابه الصحيح صحيح البخاري، كان يقول أو وقال: صنفت هذا الكتاب في المسجد الحرام وما وضعت فيه حديثا إلا استخرت الله فيه وصليت ركعتين وتيقنت صحته. Huu ni al-Imam al-Bukhari akisema kwamba nimetunga kitabu hiki cha Sahihi al-Bukhari nikiwa katika msikiti wa Haram, yani Makka, na akasema kwamba sikuweka hadithi yoyote ile isipokuwa nimesali salatul istikhara na nikamuomba Allah azza wa jalla aniwekee wepesi, kisha nikasali rakaa mbili na nikawa na yaqini wa usahihi wa hadithi hizo. Na Sahihi al-Bukhari wa Islam hadithi 7000 na kuendelea. Asa tuulizane, amesali salatul istikhara ngapi? Nyingi sana. Kwa hivyo ni jambo ambalo lafaa lipatikane katika maisha yetu katika muda mwingi, kila saa, kila wakati tuwe na hii ibada, maana ni manhaj, ni mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha huwa al-Imam al-Mufassirin Al-Jarir at-Tabari, Muhammad ibn Jarir at-Tabari naye vile vile akielezea akisema kwamba istakhartu Allah lisali salatu al-istikhara wa sa'altu al-aunata ala ma nawaitu min tasnif hadha at-tafsir qabla an a'malahu 3 sinin wa sa'altu al-auna lillahi azza wa jalla fa'anani Allah fihi, akisema kwamba kabla ya mimi kutunga hii tafsir, ambaye ni mwanachuoni wa kwanza akapewa lakab ya Imamu Mufassirin, ambao alifasiri Qur'ani wa mwanzo kabisa, akisema kabla ya mimi kuandika hii tafsiri yangu nilimuomba Allah azza wa jalla, nikasali salatul istikhara kwa yale ambayo nilikuwa nimeyanuia kabla ya miaka mitatu, na Allah azza wa jalla akanirahisishia na nikaweza kufanikisha jambo langu hilo. Kwa hivyo Waislamu, nasi vile vile turudi katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hii sala ipatikane katika maisha yetu, katika mambo mengi ambayo inatusumbua katika maisha ya kila siku. Ibadallah, aqulu qawli hadha wastaghfiruhu fa inna Allah huwal barru wa huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi, thumma salatu wassalam ala rasulillah habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waislam, hatuwezi kumalizia mazungumzo ya siku yetu ya leo wa ila isipokuwa vile vile tumeshauriana kutokamana na nasaha ambazo zinaandana na nyakati ambazo tumo ndanimo. Allah azza wa jalla akisema ndani ya Qur'ani ya kwamba alhajju ashhurun ma'lumat, hakika ibada ya hija ina miezi maalum, na mwezi ambao tuliomo ndanimo sasa, mwezi wa Shawwal, ni katika miezi ambayo ibada ya hija inaanza ile katika kuiandaa, kama alivyosema Allah azza wa jalla katika hiyo aya. Wanachuoni wakatuambia kwamba miezi ya hija Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja au 10 min Dhulhijja, miezi mitatu ya kukusudia ibada ya hija. Na Muislamu ambaye anafahamu ya kwamba Allah azza wa jalla amemjalia mali akamfungulia wasaa katika riziki, Muislamu muokope Mungu wako, elekea katika ibada ya hija uitekeleze, maana ukifa bado haujaelekea katika baiti ya Allah azza wa jalla kutekeleza ibada ya hija, na huku Allah azza wa jalla amekufungulia wasaa katika riziki. Subhanallah, makubwa ambayo atakayokuja kukuta mbele ya Allah azza wa jalla ni makubwa. Kwa hivyo Waislamu, tukumbushane katika familia zetu, wale ambao Mwenyezi Mungu amewafunulia katika riziki zao, ibada ya hija iweze kutekelezwa na uweze kuifanya, na tumuombe Allah azza wa jalla vile vile atusaidie huu mwaka katika nchi yetu ibada ya hija iweze kutekelezwa na ifanyike ya Allah azza wa jalla. Na vile vile Waislamu tuepukane na maneno ya kila wakala, ulisikia na nilisikia, na vile vile tuwe na manhaj na mfumo wa kuombea dua viongozi wetu, maana wana mambo ambayo hakika yanawasumbua, ili tu Mambo ya Waislamu yaweze kwenda sawa. Allah azza wa jalla awarahisishie mashehe zetu, awarahisishie viongozi wetu waweze kuwekewa sawa na jambo hilo la hija liweze kutekelezwa ipasavyo. Kwa hapo Waislamu tunakuombeni muweze kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama namna ambavyo Allah azza wa jalla alivyotuamrisha akisema kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anhum al-arba'ati khulafa rashidin Umar, Abu Bakar wa Uthman wa Ali ibn Affan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimis salam.